Crops as a way of giving back to society.
Na mtazamaji, kuna haja ya serikali kuungana na sekta ya kibinafsi ili kufanikisha uwepo wa maji ya kutosha. Hii ndio ilikuwa kauli iliyojitokeza katika siku ya mwisho ya kongamano la kimataifa la washikadau katika sekta ya maji huko Mombasa, ambapo zaidi ya mataifa 10 yamejumuika pamoja kuzungumzia changamoto za maji na athari zake. Tobias Chanji na taarifa hiyo.
Hapa ni katika kaunti ya Kilifi ambapo mkulima huyu kwa jina Dima Tsuma amejumuika pamoja na wanaye katika kazi ya kilimo. Pembeni kuna bwawa la maji yaliyotokana na mvua.
Kwa ikikauka wakati wa kiangazi.
Imekuwa dhahiri kuwa mara nyingi taifa limekumbwa na raha na karaha, ambapo kiangazi na mafuriko vyote mtawalia vimekuwa vikizua karaha badala ya raha.
So with those challenges remaining around 7 years, the organizers of this conference thought it was very, very important to look for a catalyst, that we have only 7 years remaining, the progress has been slow. How do we now catalyze the process of achieving this universal coverage in terms of safely managed water and sanitation? That is why we picked innovations and we also picked technologies.
Katika kongamano lililojadili mambo ya maji lililokamilika kaunti ya Mombasa, imebainika kuwa ushirikiano baina ya serikali na sekta ya kibinafsi utakwamua hali hii ambayo inahitaji ufadhili maradufu.
About 28 million Kenyans lack access to water. And this includes even those ones who have not yet been mapped for piped water, but also includes even those who live in water scarce areas.
The national government balance sheet is overcrowded. There are a lot of issues competing for money. So the money is not enough, and you've seen that there's debate on overborrowing. So we thought, are there other off-balance sheet solutions that we can think of? And one model that is coming out clearly and popular in the water sector is the public-private partnership. This has been tried and tested and succeeded in Israel. In fact, if you look at the history of Israel as a nation, they were abstracting their water from the Sea of Galilee, around 85%. And because of the effects of climate change, the sea almost became extinct.
Mabadiliko ya tabia nchi pia yakisemekana kutoa changamoto kuu, wadau wamesisitiza kuwa kuna haja ya kutumia teknolojia ya kisasa kama vile usafishaji wa maji ya bahari kukabili upungufu wa maji.
Not having only, let's say, a county government being the only investor in water WSP, I think is not good. My suggestion is that you do consider a structure whereby embedded within that is the people through either cooperatives investing in water sector.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Na wamiliki na waendeshaji wa matatu wamelalamikia kuhangaishwa na serikali.